Person looks nice. I love how they look. But I also know that niko na mtu wangu nyumbani mwenye either ako similar ama ako close to this, but nampenda venye yako ama nampenda kwa hayo yenye ako nayo na mengine mengi yenye sijajua kama huyu ako nayo. It's about the trust. Cheating now comes in where I don't trust you can do that. And this maybe umeprove through actions, words, ama whatever way umeprove. Welcome, fam. It's your resident host on another not boring episode of Nchapie Tuchapiane.
Nikuchapie tuchapiane kabisa
That's what it is. It's another lovely day.
mazee, an interesting week.
It's been interesting. It's always interesting.
Mzee umekuaje?
Nimekuwa fine.
Umepotea mazee, ama mapenzi
Mapenzi ama adulting. Adulting is a scam.
adulting nini?
I miss being a kid.
Mbona by the way, kuna so many shenanigans zinafanyika na bro, that thing so nitango aje, tasema aje, ni upuzi tu. Kukua by the way, kwa mkubwa ni ya scam.
Ni a scam too. Your life is in your hand. Which, why?
Lazima ufanye kazi, si ile time ati mzazi yako hapo anakwambia ati lazima tuende kanisa, sijui tufanye nini, chakula mzazi ndio anajua kwenye natoka.
You make the choices.
Wow. Usipofanya kazi ukuli hadi ile hakuna hadi ile ya kuambiwa ati usipofanya kazi ukuli, ile tu inabidi tu umejituma.
Ukuli reali na kuchapa.
Reality nao ni noma.
Anyway,
That's life.
on today's topics ama zile vitu tunataka tuongelelee leo, dating.
Eh?
Juu hapa nje mmedecide mnataka kutumaliza na the dating scene, eh?
Eh? Hmm?
But leo nilikuwa nafikiria about dating in terms of the swipe culture, eh?
Mm.
All these things to normalize, Tinder, swiping left and right.
Eh.
But then Tinder inakuanga, do you swipe right ku accept ama left?
Maybe ni mi sijui. Maybe tutumie tu the right hand.
Labda si you download tuone.
The right hand. Mama ataiona.
Download an example.
Si example, mi siwezi. Lakini si mbaya. Do you find it more irritating?
Hata the biggest question ilikuwa nayo ni, is technology uniting us or is it taking us far apart?
Eh? Eh? Very uniting.
How?
You're meeting with someone mwenye ako majuu.
There's that argument here inafanya the dating scene ikuwe very easy because it's a small global village.
Exactly.
But then thinking about it, when everybody ako kwa simu yake every time and everything, tuna build connections angapi?
Hmm? Eh? Eh. So we are talking.
Relationships are all about connection.
We are talking. Si tuko tukiwa na wewe na kupea everything.
Are we though? Are we? Because talking yenyu ni ile tuna chat ukiwa mbali, but ukiwa na wewe uko kwa TikTok yako, niko kwa TikTok yangu, ama niko kwa Instagram.
Eh? Si we are sending streaks, reels, nini nini. I'm telling you how much I love you. Everything is fine.
Reels don't mean nothing if I don't relate to them. I hope you know that.
But I show when we are together. Bado mpati.
Bado sikupati.
Lakini ziko fiti. Mi sioni kama kuna ubaya though. Lakini in another perspective, uwange inaharibu. Ina depend nani anatumia, unanipata? Juu let us say kama ni mtu mwenye ako below 18 years, hiyo nayo tutakubali. It's not for the children thing. But so niko 18 and above, sina dem, naogopa kupatana face to face. Sasa hiyo ndo wange inaleta ile nini ya tukiwa na wewe siwezi ongea, lakini hapa mimi ni mnoma, nitakwambia kila kitu yenye unahitaji, lakini face to face
Unalemewa. But don't you feel una validate point yangu? Unasema kuna wase wana mask behind technology so much hawawezi ongea na mtu. Unaona venye high school ulikuwa dependent on mistari yako. Like lazima ungekatia dem ndo ingie box na mistari. Nowadays hata unaweza uliza ChatGPT venye uta respond.
Si ndio kwa maana AI ilileta.
Na sometimes hata unaweza respond, you can be a very good chatter but you are very pathetic in real life.
Very. I'm one of them, but
No, not I said nakutetea. Not, you're not pathetic in terms of ati nini. They're just people who are good at writing. Unaona they're good at wordplay, like naweza andika kuna mtu anaweza kuchocha na maneno, but in real life they actually don't even mean it.
Very, very. Kwanza kwa poetry nini, hakuna kazi. Exactly.
Lakini ai,
Pia I feel like another problem with online dating is the pressure that comes with it.
eh?
Pale Tinder naweza enda nikugongee profile ingine ajab. I am 25 working in an NGO, making 30, no, not 30,000, making 80 or even 100 and something or even 500 a month.
Deadly, vile mzungu bro, lakini kwa 74. Eh, lakini
Na nimeweka picha ya Kempinski hapo yenye nilienda siku moja conference nikapiga picha.
ya kupelekwa ile tu ya kupelekwa ulipitia, lakini lazima unajua hadi hizi vitu zenye wanga zina happen in the technology thing, lazima ukuwe more nitango aje, more eloquent, unanipata?
Eh?
Na ukuwe na yani tu ukuwe tu na appeal, unanipata? Huwezi enda tu uweke sura inakaa sijui aje uweke Tinder bro, hiyo haiwezi make sense hadi juu sasa uniambie upatane na celeb kama mmoja wa Kenya, sitamtaja jina, upatane na yeye Tinder na wewe ni dem, unaweza kubali? Sasa heri tu fake, lakini tu bado wanga ina make mtu a fake life sana. Unaweza pata mtu ako 20 years na anakwambia anafanyanga kazi sijui wapi, ana earn, lakini hana pesa in real life, which
So again, nakurudisha tu kwa ile point yangu. That is technology bringing us together or is it taking us far apart?
okay.
Because again, maneno ya pedophilia na hizo other teenage sex whatever, si zote zina happen tu kwa hiyo.
Eh?
Unapata msee wa miaka 80, 90 anataka kujifanya mtoto wa kijana 80.
Lakini si vibaya, kwani mtu wa 80 hafai kukula kukunywa maziwa?
I hope you understand pedophilia ni ya watoto wadogo. Watoto wadogo. Siongei kuhusu people of age.
Nakupata, nakupata, nakupata. Lakini oh, ai. Lakini watoto, by the way, it's not so good for children. Hivyo tu ndio tunaweza sema.
But it's also not good for young people because if I am talking to you online with the idea that you are a 25-year-old, for me to come and find out later you are an 80-year-old man or woman,
Eh? Eh? Lakini si umeona niko na mistari deadly? Mimi ni mnoma.
do I care?
As long as the bob.
Will I? Okay, kama ulinidanganya tukiwa talking stage, taamini aje hata tukiwa kwa relationship utakuwa faithful and loyal?
Eh. Si niko hapo. Uko na simu yangu, everything is there, na tuko fiti, everything is running well.
Kukuwa hapo haimaanishi uko loyal.
Eh? Aje?
Kukuwa hapo haimaanishi uko loyal. Unaweza kuwa hapo lakini
Lakini si
uko na simu mbili. Watu unasikia wanaacha simu kwa gari nowadays.
okay, ni sawa. Eh, hao, lakini si.
Si hata semi wewe, but do you see how all this technology na mapenzi being intertwined is becoming a problem?
Very. Juu ukipiga hesabu inaitangwa aje? So ina help somewhere but not so helping. Ndio? Ukisema ati juu by the way, tuseme tu sahii hadi ukijaribu kuscroll TikTok nini Tinder, unaweza pata watu wengi wenye wako in Tinder ni wadogo, na unaona na wengi wao wanajaribu kutafuta, wako tuseme maybe ni wako hawana pesa, si ndio? Na wanajaribu kutafuta akina sugar daddies, akina sugar mummies.
Umekuja kwa ile point nilikuwa nataka.
Juu hapo unajua sasa, as long as you're not happy in your relationship, kama wewe ni mzee, lazima utatafuta another alternative yenye itakumake ukuwe happy. Sasa kama mimi happiness yangu ni kwenda nikiscroll tu kuangalia haga madem nini nini, that's what make me happy. Sasa hiyo hivyo ndio nafanya na mi sina issue nayo.
Umeongea kuhusu kitu tulikuwa nataka kuleta, sponsors and everything.
Eh?
So are we really dating or are we looking for economic stability, financial stability, not even economic, financial stability? Am I there with a primary goal ya kudate ama niko hapo na a primary goal ya kupata msee mwenye ako stable, nijifanye tuko in a relationship?
Lakini ina depend na nani anatafutana na nani anatafutwa. Kama ni mimi natafuta sugar mummy, obviously I'm looking for money. Na kama ni yeye ananitafuta, she's actually looking for love.
She's not. She's looking for a good time.
She is. Lakini sana ananipea tuko hapo, ananipea time, ananipea everything yenye nataka. That's love.
Anakupea time. Kupatana weekendi.
That's time for her.
It clearly speaks to the fact that kujakuwa na mama in your life.
Hiyo tu ndo.
I now understand why.
Ah ah, sina mama hadi, lakini kwa mama si mbaya.
Si mbaya, semi ni mbaya, but in this context ya dating should be dating, not a business whatever platform.
Eh.
Because mama, first of all, nataka understand kwa watu wenye wamedate mama, and kama ni ukweli mnaweza tuambia hapo kwa comment section, mama anakupigia ile time anakuhitaji.
Eh.
Mbwa mama hizo maneno unasema ati we are there for you, there to spend time.
Ni kweli.
Kama yeye anataka kumeet na wewe weekend, atakupigia Friday, a set date, ukuje uchape hiyo kitu, ufanye kazi yako safi, akupea allowance, urudi.
Lakini ni kweli. Atakupigia.
Where is the time spent? Na hata mkispend time kama ni kwa BNB, it's for that duration, na yeye primary goal yake amekam hapo ku have a good time.
Lakini kwani
So is that dating? Maybe we should understand the definition of dating first. Maybe.
Lakini dating, mi I guess dating ni hivyo, that quality time nini nini unajaribu kupata from another one mwenye tuseme kama you never saw this relationship was not working for me, si ndio? Alafu naona kwa huyu mse mwingine naweza pata, unanipata? Hiyo hivyo naweza tafuta. Lakini kama niko broke na naona hey, naweza tumia my skills kupata pesa, si I'll fake love. I'll fake love for money.
So you fake love for money?
Yeah.
But we're talking about, we're here to na get, but I'm like, then is technology inaharibu relationship?
Kama ni kwa mama, unanipata? Eh. Kwa watu wenye wako in a relationships ndio wanga inaharibu. Wenye wako single, ndio wanga iharibu, unanipata? Lakini mbona uende utafute?
Hata kama uko single unatafuta mama, you're still not looking for a relationship, you're looking for financial stability.
Ndio sasa nilikuwa kuambia ina depend nani anatafutana na nani anatafutwa. Eh. Sasa juu kama ni mimi natafuta obviously, hadi wewe ukiweza nipata na mama, hadi wewe utajua tu obviously natafuta pesa.
Na I hope unajua sponsor sio lazima kuwe miaka 80.
Exactly.
There are people who are 25 who are dating people who are 30, 32, and they are sponsors to them.
Lakini as long as kuna pesa inaingia mahali, si mbaya, mbona usifanye?
Dating, kulingana na venye naona hapa wanasema, is the process where two people spend time together to get to know to each other emotionally, socially, and sometimes romantically.
Eh? I told you. Sasa ndio kwa maana mama anakutafuta weekend
Ndo mjuane wapi hapo?
romantically.
Ndo mjuane wapi hapo socially na emotionally?
Si anakujanga kulia, "Oh, my man never did this, oh, I was never given this thing to do," sijui nini aje.
That is giving more of sexual. Hakunifanyia hivi.
Eh, sasa si hiyo ni emotionally, si anakwambia?
How even are you there for them emotionally to begin with?
Si wewe unaona,
As a child, you're equivalent to their son.
si unamwambia tu pole kama mi, kila kitu itakuwa sawa, everything will be good.
Oh my God, ni shosho wa watu unaita kama mi.
By the way wanaitangwa kama mi. Hadi si ati oh.
Haya, what dating can look like, wana expound hapa inasema inaweza kuwa going out for coffee, dinner, movies, talking regularly. Again, mnapatana tu Friday na Saturday. Exploring whether you share the same values, goals and vibes. Sometimes mnaonana, sometimes hamko pamoja.
Eh.
And again, dating is talking to each other in the hopes of building emotional, social and relationship goals. Relationship is now when you become committed. You are like, ni mimi na wewe.
Lakini si hadi ukiona mama si unajua tu ni yeye peke yake hapo. Hakuna mtu mwingine ako hapo. Ama hakuna mtu mwingine ako hapo.
For sure.
Si unajua kenye umekuja kutafuta hapo.
Hebu watu wenye wako na wamama hapo watuambie kama ni kweli mnakuanga na wamama pekee.
Lakini it's not
Let's be honest, we have seen cultures where a sponsor ana spoil dame na chali yake because the girl has
Sijui unajua one thing about the relationship ni ati mnafaa kuwa open, si ndio? Tuseme mimi kama Teddy, unajua na niko na madhe mahali, huyu madhe najua niko na dem obviously, si ndio?
Nikikuja nimwambie, by the way, huyu anakwanga demu yangu na tunakwanga tumependana naye sana, si ndio? Akiwa sawa nayo na as long as namtreat fiti na yeye ananitreat fiti, si hadi yes, hadi yeye akona bwana yake, na it's not a bad thing to do though. So hiyo tunaweza ita cheating.
Yeah, hiyo ni cheating.
Mbona si cheating?
What is cheating to begin with?
Si ni kutafuta kitu yenye hujakuwa ukipata kwa mtu mwingine.
What is that your definition of cheating?
Eh, si cheating. Mbona basi mtu wanga na cheat? Sijui kama ujaona, kama umeona kitu kwa huyo.
Ngoja, not what is the what, mbona watu wana cheat? What is your definition of cheating? Ni kama murder. Huwezi niambia murder is because I was looking for justice. That's not the definition of murder.
Okay.
Even if I murdered you when I was looking for justice, it doesn't change the definition of murder that murder ni kuua mtu. Doesn't matter the cause.
Lakini unajua kama nimeuana roho, is that murder?
That's a heartbreak.
Exactly. Is that murder?
Pain nimekuua wewe, you're dead.
Okay, oh. Lakini cheating, naweza sema cheating ni sa cheating ni nini? Unaweza sema cheating is probably looking for something that you never got from someone in another person.
Mm-mm.
Ama cheating ni nini?
Mm-mm. Think about it critically. Cheating. What do you term as cheating? Assuming you're in a relationship na mtu, what do you term as cheating?
Cheating.
What would they do? And you're like, I by the up babe, I feel cheated on. He cheated on me.
Kama tuseme, okay, I'll give a scenario. Si yangu, ni morio wangu fulani. Kuna this certain lady alikuwa na huyo boys wangu sasa. And then the lady was interested in someone else as friends, unanipata? But when they met, walikuwa na a very good topic to discuss na wakakuwa very close, very, as in venye hadi usiku huyu boy anaweza mcall amwambie, "By the way, bestie, si utoke hadi niko na kadeal mahali saa 8 usiku." Demu yangu anaweza toka aende tu mahali, lakini mimi nikimpigia ananiambia, "Ah, niko sleepy, niko fanya nini, sijui niko siwezi make." Naweza sema that's cheating, si ndio?
Is it?
Yeah.
You know their friend. Okay, hapa tutoe story ya bestie bestie chubui, because nowadays shida ya mabestie ni take advantage.
Lakini ni by the way kugongeana. Exactly.
But and again, let's not pay attention to whether the fact that men should women have men best friends. Again, that's a whole topic by itself. But if your wife, your girlfriend, not wife, if your person, your significant other alikuwa na bestie mahali of the opposite gender and you know about it, na unajua wana chill pamoja na wameenda kuchill na umempigia na alikuwa na chill na yeye na huku umemake prior plans na akwambia hezi hata make kuja, that might not be cheating.
That's not cheating.
Cheating would come in kama ulikuwa umemwambia na akadecide kuenda huko akijua uko na plans.
Kuenda na
But again, okay, that's hiyo umeniuliza, but hujanidefinia your version of cheating. But in my opinion, cheating is a break of trust.
Aje?
Break of trust can be physically. This is where you kiss, smash someone else. It can be emotional. This is where you start loving someone else over your partner. Una find somebody way better. It's one thing to have a crush on somebody and it's one thing to be obsessively crushed on someone. Naweza ona type yangu na akue crushy somehow, but I still understand niko na mtu wangu mwenye yafaa ni work out a relationship na yeye. But it's another thing kuona type yangu na niendelee kumpenda na ku
Lakini si ni crush wako na ni type yako kabisa, which means that's cheating. Juu mbona basi ulichagua huyu na mbona basi ulimdate kama unajua yeye si type yako?
Sijasema si type yangu, ni type yangu.
Lakini unajua the moment ati unaangalia mtu mwingine uko, "She is my type," na niko na dem. Okay, yes, najua mademu wameiva huku hivi nje, lakini tuseme that's cheating. Mi naweza sema Juu kama tuseme
Labda useme cheating in terms of ile ya Bible and the fact that umefikiria kumsmash, already kumsmash.
ndio, that's cheating. Juu tuseme mimi sasa, si ndio? Mimi am dating someone. Nione demu yoyote tu amepita. Niambie demu yangu, "By the way, babe, huyu demu ameiva." Afu ajam aniambie, "Oh, you'll start cheating on me, sijui nini nini." Will that be cheating?
Hapo nitasema it depends. Their partners huwa wana discuss watu wengine, imagine.
Eh, hivyo.
Like, huyu ameiva na chali yake atasema huyu ameiva na demu yake asifeel anything. Again, it goes with trust. That's what nakwambia, cheating is a break of trust.
Exactly.
Do I trust you enough, the fact that I know your type because I'm your type, ama I have been with people, you have described me to your type, ama tumeongea nawe about your type, your ideal kind of partner, no umenidescribia. So unaweza ona dem ako na hizo characters ama qualities fully, like ametick hizo boxes, especially kwa physique. Achana hata na characters before tujue msee. Kwa physique wise najua hii ni type yako, maybe unapenda tudem tufupi, tu round, tunono, unapenda madem 5 6 6 6 maybe, unaget.
Warefu.
Unaweza ona wewe msee na nijue ni type yako, but do I trust you enough to the fact that nitaona we both, ama utaona msee mwenye anaweza kuwa type yako, uadmire, because kitu mzuri ni kitu mzuri.
Kabisa.
Useme objectively, useme that person looks nice, I love how they look, but I also know that niko na mtu wangu nyumbani mwenye either ako similar ama ako close to this, but nampenda venye yako ama nampenda kwa hayo yenye ako nayo na mengine mengi yenye sijajua kama huyu ako nayo. It's about the trust.
Okay.
Cheating now comes in where I don't trust you can do that, and this maybe umeprove through actions, words, ama whatever way umeprove. Case in point, nilisema cheating can be physical, emotional, or what was the third one? Okay, cheating, emotional na physical. Tuanze na hizo mbili. Nilikuja hapo kwa kusema emotionally, penye nilisema unaweza penda mtu mwingine na mtu na uko na dem.
Na uko na dem.
This is how it works out. Nowadays watu wamenormalize hii kitu ya I'm gonna be out of a relationship nikiingia the next one, so na prepare soft landing. I'm already chatting with somebody else while I'm still in this relationship. So by the time tunakuja kuconclude this relationship,
By the time unaweka full stop, ukuwe ushaanza sentence nyingine.
Exactly, nilikuwa nishaanza kumbe kukatiana huku nje. That was already cheating. That's why nimesema you can see your crush but objectively be like, it's good, it's nice, I like it, I would even wanna smash it, but objectively is that it's nice, hiyo ni kitu mzuri, wacha isemwe, but niko na mtu.
But okay.
Ungekuwa una msee ungesema, oh, it's nice, I'll take it.
But will you date someone online?
Yeah, but it's a process. Unajua the problem na dating, people think dating is one date. Nichukue dem hapa, tuende hapa out, nimjue hiyo day, and then that's it.
That's dating. No.
That's at no. Dating is a procedure, it's long term, because unaweza kuwa physically what I want, but emotionally you're not, and mentally you're not. Ama unaweza kuwa physically you're not what I want, but mentally and emotionally you're what I want. So we have to strike a balance, because in any case ni ngumu sana upate msee ako na like 100% of what you want.
Hakuna mtu anakwanga 100 nusa.
So it's either I take the physical appearance and we work through your emotional and mental maturity, or I take your mental maturity and emotional maturity and I will not mind about how you look.
Lakini unajua
Well, nikisema I don't mind about how you look, kuwa unakaa at least pia.
at least usikue kiatu.
Usikuwe beyond repair.
Lakini unajua kuna certain people wenye nimesikia wakisema kuna this certain boy, a friend of mine though. So aliendanga uni. Akiwa uni, the nigga was so cool. Alikuwa fiti, mi siwezi. Lakini akapatana na a certain lady, wakakuwa very close, very. But the lady was about 20, 22, 21, but the guy was 19 or 18. And then wakakuwa very close, very. Lakini huyu mdem alikuwa anataka wapush vitu Zikuwe ati besides being best friends, we can make a good relationship between us juu sisi ni watu wenye tunajuana na tunajuana vizuri juu tumekuwa before dating, we have been good friends. But kumbuka huyu dem ni mkubwa kuliko boy na within 2 year hapo. Sasa will you date someone older than you? Juu sasa hapo hivyo ndio inatuleta into this perspective ya tuna date online. Unaweza kuwa umeniwekea age yako ni 21 na probably uko 34 ama hadi 50. Will you date someone mwenye ako above your age?
Personally, I wouldn't. And here is why. Mimi niko na boundaries zangu and I understand sita date mtu mkubwa. Na ni sawa, unaweza kuwa ulinidanganya online, uko maybe tuseme uko 30, ukaniambia uko 25, 24, na maybe niko 26, 27. So nikaona, oh, 26 na 24 tunaweza date. So I was like, tupatane. Nikapatana na wewe nikarealize, oh shit, wewe ni mtu wa 30.
Kumbuka unaweza pata the lady is certain, is very mature, na wewe unakuanga na ile hivyo ni ya siwezi fanya kitu, and the lady is here anakupush, lazima ufanye kitu, na hivyo ndio venye itakuwa. Na wewe unapendanga hivyo, unapenda ule mse mwenye ako very mature, anapenda self love kwanza, alafu anakuvalue. The lady gives you everything yenye unataka. Na kumbuka bado ni mzee kukuliko. Kumbuka ni mzee kukuliko and ako na qualities zote zenye umeishi kuhitaji. Will you?
Personally, I wouldn't. It goes back to principles. Again, mimi, my principle is I cannot date somebody older than me. In the dating world, utakam kurealize people who date people who are older than them, they are easily taken advantage of. Ukumbuke huyo msee, in as much as anakupenda and everything, they are a bit mature, they are a bit older than you, wame go through life. Hata kama wewe ni mjanja to their level, you can be emotionally mature to their level and everything, but you need some kufunguliwa macho ndo.
Okay. In that perspective,
I don't know what point I'm trying to drive here.
Eh?
Kidogo pole, msee ananisumbua. I don't know what point I'm trying to drive, but point yangu ni kudate, mimi personally kudate msee mature is a no go zone. 'Cause
Sasa wewe unataka ukuwe unamcontrol.
as a man,
Lakini kumbuka
if you are talking about a lady dating somebody older than them, it's okay.
a lady,
Because date is ladies date up. A lady is looking for somebody who's mature, somebody who's well financially, somebody who's maybe above them age. Makes sense.
Lakini kumbuka pia wewe ni mature.
I am mature na sikatai, but I need time to develop myself and understand myself. Kwa sababu, how do I say this? I'm finding somebody who's already mature, right? Utapata kuna vitu ntaruka in the name of nataka kumatch up maturity yake. For instance, umeona hii complain watu wengi wanakuanga nayo ya ukidate mbaba, the only places wanaweza kupeleka date ni places weird kama kuendea mbao, Kamakis, kwenda kuangalia shamba wapi.
Lakini ina depend who you are dating, niggas. Hadi kama wewe ni lady hapo hivyo mazina una date baba anatoka sijui anaishi wapi. Una expect tutapelekwa Runda, bro, huwezi?
No, shida hata si kwenye wanapelekwa. Shida ni unaona dem ako in her 20s, her 20s actually, wachana tena 30s, 20s, ana date msee ako in their 30s ama 40s. The only places anapelekwa ni huko Mambao, Kamakis, maybe kwa nyama, places yani kwenye huyu mzee anaweza enda na akae comfortably. Huyu mtoto amemiss the fun life, sorry to say, and fun life is not compulsory, guys, but amemiss, nimesema not compulsory.
Very not very compulsory.
Oh. Huyu dem atakuwa amemiss ako ka phase fulani ka to have fun. Utapata huyu dem sasa akiwa 30s, 40s, anapata kinaitwa midlife crisis, anataka kufanya vitu zenye hakufanya akiwa 20.
Si ndio kwa maana tulikuwa tunaambiwa chezanga are you ready ukiwa mdogo.
Si ndio?
Usikuwe mkubwa ati utake ati kufanya nini.
Si ndio? So unapata msee anataka kukua so mature, which is good. You can be mature, but don't be overly mature. So uko 20s, 30s, you're somehow mature and you see, oh, I can settle down with somebody who's 30, 40. You settle down with them.
Maisha yenu inaenda poa, mnaanza kudiscuss business ideas, una launch biashara and everything and everything, and probably you become stable. Probably you become stable. But utapata saa in your stability era pale 30 40, cause unaweza sasa afford raha. Sasa mnaanza kufanya zile vitu ungefanya ukiwa 20.
Sasa inarudisha.
Tunapata 36 year old, 40 year old woman kwa club na mini inatoshana
Si hivyo ndio inafaa. Hapa hivi tunasema we are building ourselves to get the things that we never got tukiwa mdogo, si ndio?
drunk, stupid.
We ama mbona wewe unafanya kazi sahi?
I'm securing a future.
Exactly. Sasa ukishapata
Oh. Body count msiiweke 80 na 100 ama infinity.
ni infinity. Lakini body count, you need to work on your body count. Una imagine kuulizwa ati uko na body count ya ngapi, unasema ati 2, ati 3. Ah, unafaa kuweka nini ukwe mzee?
So how are we supposed kuendeleza body count kama usha settle na mtu at your 20s na mubaba?
Unaanzia 50. Sijafungiwa hapa hivi ati sina simu, sina nini, siwezi toka nje.
Oh, so una encourage kucheat.
Kama I need to work on something, I need to work on.
Tangaza msimamo tujue.
Ah, mi siwezi cheat, yes.
Si wewe, but encourage watu.
Lakini cheat hapo hivyo nje kama hakupei venye unataka na unataka kunini, we cheat, mbona usicheat?
Here's why ukianza kudate mature venye unasema in your ukiwa mdogo is a problem. Utasettle na huyu msee moja, utakuwa used to game yake, right? Here's why sometimes huwa nakubaliana na exploration. Exploration inafanyanga ujue this is how I like my things done. I love this kind of foreplay. I love this kind of sex scene. Is it a slow, fast, outdoor, indoor kind of experience, right? Hizo vitu zote unajaribingi ukiwa in your 20s. That's why nasema si encourage hoe phase sana, but somehow hoe phase is needed in your life.
Very. Unajua whenever you are in your office alafu uingie ati in a relationship, utakuwa umeexplore sana na utakuwa na ile haja, ah, hizo hadi ni vitu zenye nimezoea kufanya, sa sihitaji tena kufanya. Sijui kama unanipata. Juu tuseme nimekula every type of fruit yenye nimepata kwa barabara, si ndio, in a certain period of years, tuseme kama ni 2 years ama 3 years, and then I settle in one, a melon, si ndio? Hii melon mi ndio najua venye inakuanga na najua venye uanga na venye kuna venye uanga naikata na enjoy it myself, na pia yeye ana enjoy, si ndio? Sasa hakuna haja ya kwenda nikitafuta passion sijui
Si nasema that's the whole point, nasema explore in your 20s.
very.
Haya, let me now show you the dynamics of mtu haja explore. Ukuwe wewe ni mature, well and good, umesettle na mbabas wako ama mamas wako pale at 20 30, and unasema you want to be in a committed relationship because this person seems mature. Huja explore. Probably you msee ako na good game in your opinion, again since huja explore.
Explore.
That's why nimesema unapata msee akipata stability sasa anataka kuexplore zile vitu hakuexplore. So office yako inakuja ukiwa 30 40. It's good but it's majorly bad. It's good because okay, umesema utakuwa stable. The whole reason we are working is you're stable, you can afford the livelihood you're living, unaweza hoe around. But the problem na watu kuhoe ama kufanya hiyo midlife, that's why inaitangwa midlife crisis, because it's in the middle of your life and it's a crisis. Most of the time inakubringing it down. Because sasa instead of focusing on maintaining the wealth yenye umepata, you wanna focus on spending it because you wanna have fun.
Kwani what the impact ya nikitafuta? Si nilikuwa nikitafuta ndio nitumie.
Ulikuwa utumie, but hatukusema you overuse it ama you spoil it. Extravagance. You see, most people in midlife crisis, they are very extravagant. They are the same people who will buy liquor worth what, 80 G's in one Saturday or more,
Lakini
because they are looking to impress. Sasa another problem, here's another problem. Ulidate msee ukiwa msee mature, and I think it's a ripple effect. Ulidate msee mature ukiwa in your 20s. Uko in your 30s, I'm very sure huendi kutafuta msee ako 40.
Hauwezi, lazima urudi downstairs.
So unaenda kutafuta chini. Now do you see how that ripple effect is also becoming a problem?
Okay. It makes sense. Okay, ukisema in that perspective.
Again, you're gonna now become a very extravagant. Unataka ulipie kijana nyumba, umnunulie gari, ufinance maisha yake, all in the aim of upate some good
Okay, yeah. Ina depend sasa na venye unatumia pesa yako.
deliverables.
Hata kama Sawa, leo umenipata. Umenipata, lakini sawa, nimekupata.
Umenipata? Umenipata?
Nimekupata.
Anyway, tumeenda hivi tukapotea. Tulikuwa wapi? Oh, the dating scene.
Tulikuwa Tinder.
Tinder.
Tulikuwa Tinder.
Wah, hebu hapo kwa comment section mtuambie kama msi wana swipe right ama left kwa accept match. Juu hata mimi sijui by the way. Been a while since nikuwe kwa that platform.
Acha kujitetea, acha kujitetea.
Nilikuwa sitadanganya. No, si nimesema nilikuwa hapo.
Najua mama ana watch, lakini acha tu tuseme tu kweli.
Mama, nilikutoa kanisa, waambie ukweli.
Anakuanga nayo.
Waambie hapo kwa comment section
Si mimi nakushow, mimi nakushow.
nilikutoa kanisa. Haya, let me ask you a question.
Lakini
Is lying about where I am cheating?
lying where I am. Tuseme sahii nipigie manzi yangu anipigie.
Sasa chukua simu hapo waambie msee, ah, niko Kasarani, which is not where we are. But mwambie niko Kasarani ama niko West, sasa nitakupigia nikitoka penye niko.
Ina depend ni nani anani.
Where your partner?
Kama ni partner wangu, that's not cheating.
Why is it not cheating?
I need some quality time. Nafaa kuwa peke yangu.
Are you lying because you need quality time, or are you lying because you cannot honestly say where you are? Because if you know ukisema penye uko itakuwa issue. Why are you lying?
Nikisema tuseme niseme niko ni wapi huku? Tuseme niko Roysa. Roysa kuna kuanga na propagandas mingi zenye hufanyika, si ndio? Na mimi nimepata Roysa, a place where I can chill na ni have fun peke yangu venye nataka. Nikikupigia, ukinipigia niulize kwenye niko, nikwambie niko Roysa, obviously uta overthink. Kama wewe ni overthinker, uta overthink ujue, ai, kuna ako in a certain BNB anafanya sijui hivi na hivi. Sasa to avoid that na kuavoid na bado mimi na kutekea care juu
Oh my God.
si na kutekea care juu tuseme
That's a classic narcissistic statement. Yeah, but go on.
juu mbona overthink kitu yenye haiwezi make sense?
Again, haya, wewe ni wale watu wanaambianga msee, sikukwambia kwa sababu nilijua utajam. To begin with, first of all, ulisha judge nitajam. Hujaniambia, umejudge nitajam.
Lakini si mimi nakujua. Na najua nikikwambia certain things obviously utajam na mimi sitaki ujam.
This is where effective communication comes in. Hey babe, niko Roysambu na chill car wash na mabishto wangu fulani. You might overthink all you want, but nilikwambia ukweli. Here's a scenario. Uko Roysambu, umeniambia uko West. Then maybe you get in trouble and then I come, maybe upate alcohol poisoning or something of that sort, right? Upelekwe hosi ama unipigiwe simu niambiwe, by the way, tumeingia kwa hii simu ya huyu msee, emergency contact ni wewe, ama msee mwenye ameseviwa babe ama my love ni wewe. So we are calling you juu msee wako hapa amebleki alcohol poisoning ama ameibiwa ama just some shit. Mkujie. Do you see how the trust becomes?
Sasa si mimi nilitoka West, nimekuja kublekia Roysa. Nini hakuna hapo hivyo issue.
Haya, here's another thing. Uko where? Uko somewhere chilling with your friends. There are female friends and male friends. Na hata una kitu na mmoja wao, but nakupigia unaniambia uko in a business meeting.
Okay, in a business meeting hiyo hivyo na inaweza kuwa,
Because lying about where you are is not more about lying about the physical place, about where you are. It's more of lying about where you are and who you're with.
lakini unajua tuseme kama niko na a certain friend, tuseme a certain lady friend in this case, to na wewe umpendi, kama manzi yangu wewe umpendi, ukinipigia obviously siwezi kuambia ati by the way hadi niko na Eunice. Ah, mimi siwezi kuambia.
But unakumbuka venye nilikwambia cheating is break of trust.
Ni wewe unaamini hivyo.
As a partner, I should trust that yafaa nikwambie tuko na Eunice, na you trust that niko na Eunice na sitafanya kitu na yeye.
Lakini wewe in your own perspective wewe umejiwekea kwa akili, unajua wakiwa na Eunice lazima kuna kitu yenye ita happen.
Na sikatai that is una date overthinker, but as an overthinker myself, overthinkers rely a lot on communication.
Mbona very.
Tell me the truth. Tell me niko na Eunice, this is what we are doing. It was a business meeting.
Lakini wewe huwezi kubali, mbona nikuambie na najua nitakuumiza. Mimi sitaki kukuumiza.
But kama culture yako ni kucheat, nitaamini aje?
Hakuna kitu ingine yenye tushaipatana na wewe ati nikicheat or anything.
Mimi hapa hivi I'm just trying to protect you.
You see, in order for an overthinker kuona kitu, na hii it's proven somehow in a bit some psychological reviews. In order for an overthinker kuwa anafikiria kitu, amesoma patterns. Overthinkers are big on patterns.
Very.
Lazima nione venye mnacheka na Eunice, either kuna interest tuko nayo na Eunice, right? So I am cautious because as a partner I am here, sorry to say, kumark territory. Niko hapo ku protect mtu wangu, right? So nataka ujue mimi ni wako na yeye ajue wewe ni wangu. In as much as probably uko na liking na yeye, you should show me action wise that I should trust that probably na like Eunice in some aspect and she's fun, but you're still mine. The moment you go behind my back hiding mko na Eunice, and probably I come to later find out, the element of trust is gone. So the next time hata nikikupigia, hata kama hamko na Eunice, hata uniambie uko Roysambu na genuinely you're in a work meeting, genuinely, but nisikie dem anaongea hapo nyuma, what will I think?
Utajua tu obviously niko na. Unafikiria tu ni Eunice obviously.
Exactly. But why?
Lakini acha tuseme hivi. We tuseme you before meeting your girlfriend, kuna a certain lady mlikuwa mnaongea na yeye and you have nothing against her. Ndio?
Nothing with her, not against her. With her, si ndio?
Okay, with her, sawa.
Oh.
Take it with her. Take it with her, si ndio? Yaani hakuna kitu yenye inaweza endelea kati yako na yeye. Lakini manzi yako amekuja amekwambia, "By the way babe, mi sipendi ukiwa na huyu." Lakini wewe umeambia dem yako na pia huyo dem alikuwa ukiambia, umeintroduce hadi huyo dem kwa dem yako. Mmwambia, "By the way, unajua Eunice, huyu hivi ndio mama. Na mama, huyu hivi ndio Eunice. Ule hivyo dem mwenye tuna chillingi na yeye. She's my friend. Hakuna kitu ingine yenye inaweza kumake ukuwe nini." Lakini wewe nikikwambia uko na Eunice, kila siku una bringing up issues. Uko, "Oh, sijui nimeanza kukuona, sijui uko na Eunice, haunipei time venye inafaa. Kuna vitu zenye uwanga mnafanya na Eunice zenye mimi sifurahii." Will you cut off your friends?
No, but here's the point. Na this is stemming from watu wengi kuwa wanadanganya. I want you to understand that kuna watu wanaleta sneaky link kwa nyumba na wanamuintroduce kama best. I've seen this in real life. Nakuja na sneaky link wangu kwa main. Namwambia ni aje? Meet Sandra, my friend, a long time friend. Sandra, meet my wife. Sandra anajua this is my wife or girlfriend, but my wife ajui ni sneaky link. So that breeds room for us kuwa tunapatana every now and then in the name of friendship. Here's where the actions speak louder than words. Tukisemanga actions and communication in a relationship are very nini vital. Haya, mko na huyu Sandra, your long term friend. Nikikuja kujua hata tukiwa talking stage, already itakuwa najua unakuanga na best. Hata before tuingie kwa a committed relationship. Hatufai kujuana ndo tuko committed relationship ndo na come find out ulikuanga na best. If this person is as significant in your life as you want it to look like, I would have found her there. But again, hata nikimpata hapo, there should be that disparity ama clarity ya she is my friend, you are my person.
Lakini si unafaa tu kunielewa. Before tupatane na wewe, huyu mdem ananijua, anajua everything about me, anajua kila kitu yenye napenda. And to make matters worse, tuseme huyu mdem ndio aliniconnect na wewe. Na mimi nimembring in kama rafiki. Nimekwambia, "By the way babe, huyu hivi ndio dem yangu. Ah, huyu ndio rafiki yangu. Na wanga tunachill na yeye sana. Wanga tuna share a lot." Mbona overthink vitu mingi?
Kushare mpaka private parts ndio unaita
Ah, si share private part. Sasa we share a lot though. Kama ni stories ni nini?
Again, I'm falling back to the statement of if it's as genuine as you want it to look like, it should be genuine even on face value. Yani, you don't have to explain to me it's genuine. I should see its genuinity. Wewe kenye unafanya ni unataka kuniexplain ya it's genuine, but haunionyeshi the genuinity. Again, actions speak louder than words. Unaweza kuwa unaniambia one thing but doing another. Case in point, unaniambia huyu ni best yangu tu wa kuchill. But why and you, mbona wewe na Sandra mnaenda hangout huku niambia mnaenda hangout, which again sisemi lazima uniambie mnaenda na Sandra hangout, mko na Sandra mnakunywa the whole night mpaka unalala kwa Sandra. Do you see now how that is bordering? Because if you're going for a hangout, at least make it very open on the table. Be like, hey, tunaenda kwa hangout na Sandra, If you would be free and you would want to join us, it's okay. If you're not available, that's okay.
Lakini si huyu hivi ni rafiki yangu. Na sasa hapo hivyo ndio kwenye trust inaingilia. Kama hauni trust, kuna zile vitu zenye obviously pia wewe utakuwa, "Ai, hapa hivi hawezi fanya hivi." Unajua, I know my woman hawezi fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi akiwa nje. Lakini kama uni trust, obviously nitapata umenidump the next day. Umesikia tumeshinda na Sandra the entire night. Tumeshinda
Unajua mbona wanasemaga trust is earned and not given?
Lakini si I'm showing everything yenye unafaa kuni trust.
Are you though? Nimekwambia is lying about where you are cheating? Is it?
No, it's not.
Oh my God.
No, it's not.
Karibu niseme cut the cameras tuende nyumbani. It is.
It's not. Mbona?
Kuna vitu zinaitwa micro cheating.
Eh.
Kama hizo sasa. You are out somewhere. Just be I you know better uniambie penye uko genuinely, nijilazimishe. Niseme, Oh, uliniambia, oh, umeniambia uko hapa, I don't like it," but you told me the truth. Even if that relationship was to end, I would have lost somebody who was genuine to me. Somebody who was telling me the truth for what it is and where they were, what they were doing. Kuliko you build this habit of lying to me occasionally until ile time itakuwa very worse na nikupate red handed or something happens and you're in trouble or something happens and now I'm coming to realize hata penye ulikuwa umeniambia it's a lie. It breaks a lot of trust. Hii kukuwa ati nilikuwa na kutrust alafu all of a sudden nimepata huu unanidanganya, sitakuwa sana naamini hata zile vitu naona. Nitakuwa naona actions ya unanipenda, but na take na pinch of salt. I'm like, is this an act or something?
Exactly.
'Cause ukizoea kuwa na honest na partner wako, ni sawa, atajilazimisha mko na Sandra huko, atajilazimisha juu mko na Sandra, alafu at the end of the day unarudi kwake kwa nyumba, alafu atajilazimisha, and then to some extent atakuja kuona, oh, by the way, huyu jamaa anakuanga tena mwenyewe anaendanga na Sandra na hakuna kitu anafanya.
Lakini unajua kuna wale tu wenye wanakuanga tu na maissues every time. Nikikwambia niko na Eunice, bro, utanijamia na mimi sitaki hivyo.
Again, okay, wacha basi ni kutetee kidogo niseme, if you trust, you should trust your person. Learn to trust your person.
Very.
If your person is being genuine and honest with you, trust them. But how will I know you're genuine and honest?
Trust. Ndio sasa trust, ndio sasa trust hapo hivyo inaingilia.
What is trust is earned. But trust is earned. How will I earn, or how will you make me earn your trust?
I've never sijai kuonyesha anything yenye inaweza onyesha ati haufai kuni trust.
Unajua kutoshikwa ukicheat si kumaanisha ucheat.
Sijakataa, sijakataa. Yes, hadi wewe ukicheat obviously unajuanga I'm doing something off the relationship, si ndio? Lakini sasa yes, usipopatwa, yes, obviously utajua by the way mimi ni bingwa kabisa. Lakini sasa ukisema ati nimecheat, nimepatwa, lakini trust inaingilia kwa vitu mingi.
Trust is earned through consistency.
Sijai, ndio hii hapo hivyo kwa consistency. Sijai kudanganya tena. Ni hii tu ya kwanza na mimi nataka kufa peke yangu. A case scenario ndio hii. I'm going through a depression. Si ndio? I need to stay alone. Nijue ni nini nafaa kufanya ndio niondoke. Tuseme I'm addicted to betting, si ndio? Na mimi najua hii kitu inanilemea na hainisaidii mahali popote, si ndio? Najua nikikuja kukuongelesha obviously utanijudge. Hata kama wewe ni demu yangu, obviously utanijudge, si ndio? Utakuwa zile za, by the way, mbona anafanyanga hivi na hivi na hivi na hajai niambia, si ndio? Lakini sasa I'm going through it. Na mimi hadi mimi na feel ni mbaya, sifai kuwa nikifanya vitu kama hizo. Nimeenda nimetake leave. Nimeenda tu, hata tuseme tu nimeenda kwa damu. Nataka tu kuona ndio hadi mimi nipate ile haja ya kujifikiria tu, si ndio? Alafu wewe nipigie, niko sure nikikwambia kwenye niko, hata kama ni karibu, lazima utakuja. Na mimi sitaki, ama utanijudge, na mimi sitaki hivyo. Mimi nitakwambia by the way, niko kile, nimeitwa na bosi, kuna kitu nataka tu discuss. Hapo.
Hivyo nikikwambia hivyo, obviously utajua, ah, busy ako busy. Hakuna kitu yenye inaendelea kati yenye iko off. Lakini nikikuja home na kuonyesha everything is good. Hadi tumekuwa tumeongea hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini ukisema ati nikwambie ukweli, nikwambie ati nimeenda, by the way niko Kimbo, kuna place yenye niko, obviously utajua kama wewe ni overthinker, utafikiria alipeleka mtu mwingine, ako na huyu msee mwenye mimi simjui.
Okay, ni sawa. Naacha kuingilia overthinker sana.
I'm an overthinker by myself.
But
Sasa mi najiongelea, mi najua.
so mimi overthinker, and that's why I'm like bringing up this higher. I'm your partner, right? I'm supposed to be your partner. I'm supposed to be your partner through thick and thin. That's the whole point of a relationship. You don't have to tell me.
Kumbuka hatujaoana bado.
Ni sawa, but that's why I'm coming.
Hatujaoana. Bro, hivi maisha yako ni yako. Hatujaoana, haijafika ile part ya ati tunaekana ring.
Ni sawa. Ni sawa. Ujue, let me tell you, hakunanga difference ya dating na kuoana. And actually, dating is more crucial than kuoana, if I can be honest.
Lakini unajua dating unaweza achana na huyu msee, unaweza mwambia I'm not seeing any essence ya hii kitu kuendelea.
Because dating dictates. Hata kuoana mnaweza divorce, bro.
Lakini unajua by the time inafika kwa marriage, hii kitu inaonyesha kuna place yenye mmefika, mmeona we can do this together.
Now, do you understand why I'm saying dating is more crucial than marriage? Si umesema before mkuje kuoana lazima mkuwe mmeelewana.
Okay.
Lazima mkuwe mmeelewana. That's why nasema dating is very crucial anyway. That's why nasema dating is very crucial. Because this is where you get to understand the kind of partner you have and now uko ready to commit na huyo msee. Again, umesema you're going through your stuff, maybe uko na addiction ya betting or something, I don't know. I don't know yet. Na sisemi you have to tell me kesho ama Monday ati juu sasa umerealize uko na addiction or anything. But can you trust me enough to be honest and tell me, "Hey, I'm going through a tough time. I don't want to talk about it right now"? And that's what nilisema about dating, say, mature emotionally. I'm going through a hard time. I don't want to talk about it right now. It's something I'm working through. I'll tell you when I'm ready.
Lakini kumbuka nikikwambia hivyo utaanza kudhania ni mimi na stress.
No, ongeza, just throw in a casual off. I'm going through a hard time. It has nothing to do with you. It's something I'm working through. It's very personal and it's something I'm not ready to talk about until I am.
It's so personal. Kumbuka mko in this thing together.
But si umesema wewe unataka kumwambia, unajua there are people like me, kama ni addiction ya betting, I'll come and tell you, "Hey babe, mimi, hey, Aviator imekuwa ikienda na pesa yangu.
Unajua,
I need mtu akuni hold accountable na do zangu."
lakini
Ndo kila time nikibet Aviator, babe anani hold accountable, ako like, "Ah, umewekelea tena 250 ndo tulale njaa." If you need an account, and that's why it's called a partnership. Here's the problem. People come into a relationship thinking, sasa sijui nitakuelezea aje. Sijui venye wanakuwa wakifikiria. A relationship is partnership. Nilisikia msee mwingine IG hapa akisema, na nilibambika sana, alisema most of the times we are competing with our partners, which should not be the case. We should be working together with our partners to compete against life. For instance, if your wife is a good manager of finances, as a man, doesn't matter how much you're making, try to incorporate hiyo ujanja yake. Sisemi umpee all the finances ama umwambie everything about your finances if you're not comfortable, but wacha akusaidie kuregulate your finances because she's good at that. If as a man you are the one who's good kufikiria hapa, as a woman she should understand that wewe ndio mzuri kufikiria hapa, and in instances where it is required kutumia akili, si kutumia roho, anaacha wewe una make the decision, ndio ufikirie logically instead of emotional.
Okay.
Una get? It's working together against life.
Nakupata.
So I should understand and I should trust you as a partner. Nikuje nikwambie, I'm going through shit, I'm going through life, I'm not ready to talk about it. Itakuuma kwa hata mimi as a overthinker, partner wangu akisema ataweza kuja niambie kuna kitu na go through, scenario zitaenda kwa kichwa, did I do something wrong?
Hadi mimi by the way, ni mimi kuna kitu kaa nimefanya, nimekuwa
Ama nilimwambia kitu mbaya jana, ama nilimkuwa harsh? Unaona, overthinking is there, that's life, we have to think, but we are working together kupita hii. So nitabaki niki overthink ndio, and probably my mood will change, but when you're ready to talk about whatever you're ready to talk about as your partner, utakuja uniongeleshe, utakuwa umenimalizia ile overthinking to begin with, na utakuwa umesolve problem yako.
very
Do you see how that works out? But ukiniambia,
nini
oh, ati sasa I have a problem, I'm gonna isolate myself, go take time.
nimeipata. Eh.
Sasa hiyo isolation sasa kwa overthinker ni mbaya. Ujiisolate hivi na hujaniambia what the problem is, nitaanza kuona if I'm the problem. And if in the long term hutaniambia what the problem was, It might even change how I behave around
Na tuseme when I'm ready, I've healed, I'll tell you, I'll come and tell you, babe, babe, unakumbuka ile time yenye nilikuwa in a certain isolation, nini nini, I was going through a lot, na nimekuja nika find out kuna hizi vitu zenye zimekuwa zikinisumbua.
you.
So unaona aje kama tunaweza jaribu kuzisolve together, since we are in this thing together, tunaweza isolve.
Well and good. Umekuja ukaniambia hivyo after 4 months. My behavior to you has already changed. Probably nimedhani hunitaki anymore. Nishaanza maybe kuplan an exit plan. Ama nishaanza like mtu mwingine mwenye ananipea attention. Again, here's another problem. Unaona, you can be going through a lot, unalemewa kunipea ile attention umekuwa ukinipea. Na si kupenda kwako. Maybe work is stressful. Maybe you're going through a family issue yenye ni personal na hutaki kuniambia, maybe uncle yako huko ako na ma issue na hutaki kuniinvolve kwa all that family drama. So unapata unalemewa kunipea the same attention ulikuwa unanipea kitambo. So mimi na hujaniambia, naanza kufeel like, oh, ameboeka na mimi, interest imeisha. Na sio hivyo, 'cause, and especially as men, I don't know if it's me ama ni wanaume wote. There's a time ukiwa na stress unapata being romantic and is not your go to thing, is not the first thing unafikiria kwa nyumba ati, oh, sasa kuja tucuddle ama tukue lovey-dovey.
Very. Bas.
Unataka kuwa logical, unataka kusolve vitu, unafikiria the next step, kwa like, haya, contract imeisha, so what's the next step?
Kila time unakwanga tu serious.
Ama hii nataka kurenew contract, nataka kununua hii shamba, nataka kuinvest hapa. You're thinking. So emotional whatever is not your first go to response. Huyu dem ako hapa ama huyu partner ako, sijui pia kama mademu wanakuanga hivyo, tunaweza reverse roles. Kuna wanaume sensitive na kuna wanaume sensitive, mnaweza tuambia hapo kwa comment section. But ukaweza reverse roles, utapata dem ama huyo mwenye partner wako ata feel neglected somehow, na juu hukumwambia, maybe yeye asha clock out. Unajua kuna watu clock out kwa relationship immediately wamenotice hakuna attention. So by the time unakuja kuniambia hata one month ama 2 months down the line that this is what I've been going through and I'm sorry sikukwambia, I'm probably either losing feelings for you or I've already lost them, right? Na ni hard kurudisha. Utapata maybe nitarudi ama nitakaa cause umekuja ukaniambia what you're going through, but nitakaa because I'm used to you and I have this idea of the person I used to love, but I don't like you anymore. I don't love you anymore. That's why communication is important. Go through your problems. I'm not saying it's bad to go through your problems. You don't have to tell me. It's just like forgiveness. Partner wako akikosea na aseme sorry, at least mimi maturely na understand. It doesn't mean they have to forgive you right there and right then. Forgiveness is a process.
Very. A very big process.
But we all have, lazima uheal from that thing yenye ulifanyiwa na ujaribu kusahau.
Jaribu kusahau.
So just the same way nikikwambia sorry, si expect nisamehe right there and right then, is the same way ukiniambia you're going through something and you're ready to talk. In as much as nitakuwa anxious, mi ni overthinker mwenye bado ni anxious attachment. So nitakuwa anxious, nitakuwa like, what's going on? I really wanna help, nita scramble all over to try and help. Nitasumbuka maybe for a short period, but nitajua hata nikiona una behave somehow, I understand there's something you're going through and I'll try to accommodate you, venye unakuja. Some days you'll have a temper, some days you'll not. Itaniuma because some days you'll be rude at me and shit, but hata nikikasirikanga pale tu nyuma ya akili nitakuwa na kale kitu kananiambia, umeniongelesha ufala, but ni venye tuko na mood swings wewe.
To me, towards me. You did something.
Una get? But don't tell me stuff you're hiding them, you're working on them alone.
Pata,
Mimi nita clock out. Kwa hiyo relationship nita clock out.
Lakini okay. Makes sense.
Nita clock out. Kwa hata dem una go through issues zako na uniambii. Na as a man I'm also going through my stuff. Najaribu kubalance zangu na zako and you're bringing an attitude. Ah, nita clock out. Utakuwa unasema, oh, he was not there for me when I wanted him to be there. You did not tell me. Am I an angel? Ni sawa anaitwa maybe Michael, but I'm not Angel Michael.
Okay.
I'm not Angel Gabriel either. Communicate.
Makes sense.
Tell me I'm going through something. I don't want to talk about it right now. I'll talk about it later when I'm ready. Being ready does not mean it has to be today or tomorrow, but nikikupea hiyo conducive environment, utajipata wewe mwenyewe ndo unaniambia, by the way, babe,
There is something wrong.
kuna bill ya 500 nimechoma mahali. Asi 500 Kenyan shillings, 500,000. So ukiona tunakula sukuma wiki for 2 weeks. Again, that's where communication comes in. Usipoambia dem yako you're going through a problem na ulikuwa umemuonyesha an extravagant life, say right now I'm making 200 Gs, so I'm good, naweza afford kumpeleka mahali out weekend ni nini, right? Sijamwambia deal imeiva, ime bounce ama contract imeisha.
Lakini
Then life yetu imeanza kuenda hivi, tumeanza kutoenda out as much as we used to, hatukuli kanyama venye tulikuwa nakula, hizo allowances nilikuwa namtupia hapa na pale zimeisha, na sijamwambia we are going through shit. Nimejiekea ati I'm battling it alone. Eh? I'm battling it alone.
Utaachwa bro.
Sintaachwa, nitaambiwa huyu chali amekuwa broke, but mwambie afadhali akuacha akijuanga ulimwambia going through shit.
Utaachwa.
Because utasema enyewe this woman is not meant for me, because when I was at my lowest she left.
Hakuwa. It makes sense. Sasa hapo hivyo sana naweza kusupport.
Kwa hivyo usipomwambia atakuwa anaishi na ile expectation ya ai babe, mbona hatujaenda movies this weekend na Wakanda ina launch ama G20 ina launch ama whatever movies you watch ina launch, mbona hatujaenda? Unamwambia hey man, niko down man, hata mafuta hiyo gari hata nasikia kuuza. Wewe unasema nini? Hiyo gari na nishaanza kuipigia hesabu. Yeye haoni hivyo juu wewe hujamwambia, yeye anajua life should continue as normal. It's another thing nilisikia psychologist akisema women will look for a man who's there for them every time. So mkidate, dem anapenda hiyo kupelekwa out, wewe kuwa kwa nyumba always stuff, and especially when you're living away from each other, right? Haya, date huyu dem, mlete kwa nyumba,
Obviously mambo zitachange.
itabadilika. Haya, huyu dem sasa anapiga hesabu ya first of all lazima umpeleke, umbebe kila mahali unaenda,
Itachange definitely. Probably.
cause amezoea mnaendanga naye kila mahali. You wanna go to a business meeting, dem ako like, "Can I come along?"
Si wacha akuje hapo kwa gari.
You are like, "Where are you going?"
Wacha akuje atumie AC.
Haya, ni wana wengine ndio wanasema ndio nayo kinyozi.
Wacha akuje akae kwa gari huko hivyo kwa passenger. Si ndio wewe hutaki kupelekwa kinyozi?
What? What about personal time? Okay, ni sawa, hata shida sina shida na personal time, naweza enda naye kinyozi.
Ah. Eh. Eh, nipeleke kinyozi, mimi nataka kukandwa.
Haya, here is another problem.
Eh.
Mmeanza kuishi na huyu dem, zile responsibilities za nyumba, juu sasa sinataka a man who's always there. Wewe una struggle kutoka job mapema, instead of kwenda kuchill na boys, unakaa kukaa na yeye kwa nyumba. But sasa anaona ukiwa nuisance. Oh, venye aliosha umekuja ukaacha socks. Wewe umekuja juu unataka kuspend time na yeye. But as a man you can be careful, but as a man we are naturally reckless kidogo.
Kidogo lazima.
Utapata huyu dem anaosha vyombo jikoni, maybe mko na washing machine, si kimalizanga cycle ya kufua inalianga ting.
Eh.
So yeye ana expect juu kwa nyumba unaenda kutoa, uko like, mimi nimetoka job, nimekam ku spend time na wewe.
Wewe utaenda kutoa na kwa
Whatever you are supposed to do during your day, you are supposed to still do it.
maliza tu. Lakini pia kama wewe mwanaume jaribu kusaidia mahali.
No, kusaidia ni sawa, but now do you see how expectations mkianza kudate na mkiingia kwa relationship huwa zina change? Sasa unapata ameanza hapo ndipo resentment inaingia.
Mbaya.
Oh, huyu mwanaume anisaidiangi, kazi ni kuchafua, mimi naosha, kazi yangu ni mimi naosha, yeye anachafua, mimi naosha, yeye anachafua.
Hadi anipeangi.
Anasahau you're providing.
Lakini si exactly.
Anasahau you're striving to maintain the whole of that household, and you're even striving to come home early to spend time with her.
Lakini
If you had chosen the latter, kwenda kuchill na boys, angekuwa anasema you're not there, you're not available. Oh, you prioritize the boys more than me.
Lakini they are my neighbors bro. Wale hivyo ni mandugu.
Si ndio? But atasema oh, you prioritize the niggas.
Wale hivyo.
Oh, na hiyo jina tutakata jina yeah. But you prioritize the boys over me. Oh, you're always with the boys every small chance you get. You're not yet with me. Kuja ukae hapo na yeye. Oh, you're too much in the house. I don't even have time to breathe. I can't invite my girls over. What do you want? Do you want me in the house or don't you want me in the house? Hebu chagua kitu moja.
Lakini providedly unakaa hapo hivi na yeye, uko na tuseme weekend zote uko na yeye, tuseme Sato, afu Sunday uko na maboys. Hiyo hivyo ina mambo. Si as long as mko fiti, mko fiti na yeye. Eh.
Hebu as we take this cut, this commercial break, we are coming up around with an episode 2 of this. Tuambie hapo madem, do you want somebody who stays in the house and is there with you always, ama unataka msee ana hustle na hata akichill na boys wewe una shida, provided your house is fully furnished and operational and you have the money? Yani wewe ukisema tu babe 10K, anakwambia no problem, line gani?
Sim 2 au sim 1.
Preferably sim 1. But tell us kwa comment section if the kind of ideal man you want. Haya, tell us kwa comment section what you consider cheating, what you consider not cheating. Vitu kama lying penye yako, vitu kama spending time with somebody who you consider a threat, is that cheating or not? Tell us hapo kwa comment section. And as always, nilisahau kuwakumbusha, subscribe, share and comment.
Don't forget.
Hii tumia mpaka ex yako.
Mazee, ajue venye unakwanga umembeba.
She needs to see this. Wa.
Share it, mazee.
Unakuwa umembeba kwa roho. The fact that unafikiria kuhusu ex yako, again, is that cheating or not? Tell us pale kwa comment section.
That's not cheating, bro. Si ni noma.
And as always, the drama never stops, and neither do we.
Neither we.
Catch you on another episode of Nchapie, Nikuchapie, Tuchapiane.
Chapie, kuchapie, tuchapiane.
Peace out.
Peace out.